Wa Global TV tuko bado msibani na leo ni siku ya pili. Kwanza pole kwa msiba.
Asante.
Siku ya jana ilikuwa ngumu sana kwako kwa maana ya kushindwa kabisa hata kujizuia kwa jinsi ambavyo maumivu makali ulikuwa ukiyapitia. Natamani kwanza kufahamu jina lako na ukaribu wako na marehemu Carina ulikuwa ukoje?
Naitwa Aisha. Marehemu alikuwa rafiki yangu. Rafiki yangu sana. Alikuwa rafiki yangu wa karibu. Nimekaa naye muda mrefu, namjua toka 2016 mpaka anaanza kuumwa, mpaka hivi alipofikia umauti. Nimefanya naye vitu vingi sana. Tumeongea vingi sana. Ni vingi mno.
Pole sana. Na unakumbuka kipindi ambacho alikuwa akianza kuumwa, labda mlikuwa mnazungumza nini katika kusaidiana kuhakikisha kwamba afya yake inaimarika na anapona?
Kuna kipindi alipotea nikawa simuoni, namuuliza mami, kwa sababu mimi Carina namuita mama kwa sababu ya mtoto wake. Mtoto wake anaitwa Aisha, kwa hiyo mimi akaniambia wewe ni mwanangu na mtoto wangu anaitwa Aisha. Basi nikawa namwambia mami, mbona sikuoni? Akaniambia nimerudi nyumbani, alirudi Mwanza. Naumwa, kuja kufanyia operation, aliniambia na uvimbe kipindi hicho. Basi tukawa tunawasiliana hivyo, akawa yuko sawa, baadaye akawa anasema hali yangu imebadilika. Akawa anahitaji msaada hivyo, tunampushi, tunamtumia, mwisho siku hata kitu tunamtumia kwake kilikuwa kidogo, ndo hapo baadaye akaanza kuomba msaada, tukawa tunamsupport, tunaposti kuomba msaada pia mpaka hivyo.
Pole sana. Lakini ulikuwa ukionekana sehemu mbalimbali mpaka hospitali. Unakumbuka ni tukio gani ambalo yeye lilimpeleka hospitali na wewe ukawa uko karibu naye kuhakikisha kwamba unampambania kama rafiki?
Nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa acid inatoka tumboni, akanitafuta akaniambia hali yangu imekuwa ngumu, imekuwa mbaya, akanitumia video nikamuona. Akaniambia nahitaji kuja Muhimbili na sina chochote, tumeishiwa. Nikamwambia basi tufanye namna ili tujue tunafanyaje. Kwa hiyo ndio ulikuwa mwanzo, tulipost clip tofauti tofauti kwa kuomba msaada. Tulipata, alhamdulillah, tulipata msaada, Tanzania waliitika. Tukaanza process za operation pale CCBRT. Na nakumbuka ilikuwa naye kwa muda mrefu toka mwaka juzi, akazidiwa akapelekwa Mwanza, nikaenda Mwanza nikakaa naye. Moment nyingi tu, nyingi nyingi ambazo zingine moment nyingi tu.
Pole sana. Wakati anafanya operation ya mwisho kabisa ya 25 na yuko India, upande wako hisia zako zilikuwa zikizani kwamba atakaporudi atakuwa imara moja kwa moja, kama vile ambavyo watu wengi walikuwa wakiamini kwamba kwa jinsi ambavyo India inasifika kwa matibabu bora?
Sio operation ya 25, ni zaidi ya operation ya 25 mpaka ya India. Matumaini yalikuwepo kwa sababu watu wengi tunajua ya India ni the best kwa matibabu. Na wakati anaingia mpaka anafanywa operation, anatoka, anapiga simu. Kiukweli hawa alikuwa jasiri, alikuwa hawezi kukuonyesha kama anaumwa au ana maumivu. Anakwambia yeye yuko sawa. Kwa the way tulivyokuwa tunaongea alikuwa anaonyesha yuko sawa, na ni kweli tulikuwa tunamuona yuko sawa. Tukawa tuna matumaini. Matumaini, yani tulikuwa tuna matumaini, tulikuwa tumeongea vitu vingi, tumepanga vitu vingi, kwa tulikuwa anatupa moyo yeye kama yeye, kwa sababu tulikuwa hatumuoni, yani ile live tunamuona tukiongea naye video call. Kwa hiyo kulikuwa kuna matumaini na alikuwa yuko sawa, lakini tumeshangaa tu ghafla. Yani imekuwa hivyo.
Pole sana. Wewe ulikuwa ukimtembelea mara kwa mara, siku zote ulikuwa unakuja unakuta papo kawaida tu, lakini siku ya jana jinsi ambavyo umekuja na taarifa ulizozipata, kukuta turubai, watu wengi, ni vitu gani ambavyo viliingia ndani ya moyo wako kwa muda huo mpaka unasema na Mungu ni mwema?
Moment nyingi sana nimeishi na hawa muda mrefu. Kuna vitu vingi sana nimefanya yani.
Pole sana. Dada akiwa anapitia machungu makubwa kwelikweli kwa kumpoteza rafiki yake ambaye alikwenda nchini India kwa ajili ya kupata matibabu ili aweze kurudi Tanzania akiwa ameimarika.
Tukiendelea kufanya naye mahojiano na kutuambia zile moment nzuri ambazo alipita kufanya na aliyekuwa rafiki yake aliyekuwa akifahamika kwa jina la Hawa, wengine wanamuita Karen. Na nikumbushe kitu gani ambacho kitabaki kwako kama alama ya urafiki bora kati yenu wewe na marehemu?
Alikuwa na upendo sana, alikuwa jasiri, alikuwa na upendo tu, alikuwa na upendo wa hali ya juu, alikuwa na mapenzi na kila mtu. Alikuwa anajitoa, yani pamoja alikuwa anaumwa lakini alikuwa yani kama haumwi, yani alikuwa na upendo, anajitoa, anathamini, yani ulikuwa ujue, yani ukimwona Hawa huwezi ukajua kama anaumwa, ila akikufunulia tumbo ndo unajua huyu anaumwa. Lakini alikuwa na upendo sana, yani alikuwa na upendo mno, alikuwa na upendo, na upendo.
Pole sana. Na kama umepata bahati ya kwenda kuzungumza na mama, mlizungumza kitu gani kipindi hiki kigumu ambacho tunakipitia cha kumpoteza mpendwa wetu ambaye Watanzania wengi walipambana, mwenye shilingi 100, mwenye shilingi 200 kuweza kumchangia ili afya yake imarike na atoke kwenye maumivu makali ambayo amepitia kwa takriban miaka 8?
Kiukweli sijaongea na mama chochote, sina cha kuongea naye, yani sijaongea naye chochote kiukweli, kwa sababu najua mama ana maradhi anamsumbua. Kwa hiyo yani moment bondi ambayo nilikuwa nayo mimi na Hawa, namkwepa sana mama kwa sababu sitaki nimpe pressure zaidi au nimlize zaidi hivyo. Sijaongea naye chochote.
Na vipi mdogo wake ambaye nilikuona naye muda mrefu mkiwa mmekaa kwenye chumba kimoja, japo ulikuwa ukilia sana, lakini kuna muda nadhani ulipata wa kuweza kuzungumza naye hata machache kuhusiana na msiba huu mzito?
Ameniambia tu tumepoteza thamani kubwa sana kwenye maisha yetu. Basi
Pole sana. Neno lako kwa msiba huu, labda nisikucheleweshe dadangu, kwa sababu pia umelala hapa, unataka ukajiandae tena kwa ajili ya kurudi. Na huyu ni rafiki yako ametangulia mbele ya haki. Najua jinsi ambavyo unabubujikwa na machozi ndani ya moyo wako. Neno lako ni lipi?
sina neno zaidi ya kumwombea kheri inshallah. Mwenyezi Mungu ampokee, ampunguzie adhabu za kabri, ampe pepo ya juu hivyo.
Mimi naomba kumalizia kwa sababu ni rafiki yake. Hawa alikuwa anatamani kurudi kwenye sanaa labda endapo angepona.
Yeah, alikuwa anatamani na kuna kipindi fulani aliniambia, Isha, mwambie Lamata nikipona nataka niingie kwenye kampuni yake. Basi mimi nikamcheki Lamata, nikamwambia mdogo wako kaniambia hivi na hivi na hivi. Akaniambia inshallah mimi namkaribisha apate tu apone, milango iko wazi hivyo. Lakini baada ya hapo ndoto yake nyingine ilikuwa ni kufanya biashara ya chakula. Alikuwa anapenda sana. Ndio ndoto yake kubwa. Hata alivyokuwa akasema mimi napona, nikishapona tunakuja kufungua sehemu ya chakula, itakuwa kizuri zaidi yani. Nitakuwa na mgahawa wangu, nitakuwa napika chakula kwa sababu anapika sana, anapenda kupika. Hata alivyokuwa anaumwa ukija yeye ndo anaingia jikoni anakupikia. Anajua kupika yani hivyo. Kwa alikuwa anatamani kuwa mfanya biashara wa chakula.
Na ni vitu gani ambavyo mlikuwa mkipanga kama marafiki kipindi ambacho alikuwa yuko strong, yani kwa maana hata maradhi hajaanza kumsumbua na havikutimia, lakini ndoto yenu ilikuwa ni kutimiza hivyo vitu kama marafiki?
Kufika mbali, kujiendeleza kimaisha, kutimiza ndoto zetu hivyo. Lakini ndoto yake kabla ya kupika alikuwa anapenda kuwa msanii mkubwa zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.